Nalipatikana nao wasionitafuta, nalidhihirika kwao wasioniulizia. Lakini kwa Israeli asema, mchana kutwa naliwaonyesha mikono watu wasiotii na wakaidi.
Amen. Asubuhi ya leo nataka tuweze kuangalia mambo yanaitwa kuokoka, how to become new creature, kwa sababu kuna tofauti ya mtu kuwa hajaokoka na mtu akiwa ameokoka. Bwana asifiwe sana. Na kama utajua faida ya wewe mwenyewe kwamba umeokoka na kile ambacho umepata baada ya kuokoka, basi utakuta kwamba maisha yako yanaumiza moyo. Watu wengi leo wameokoka lakini wanahangaika. Hivi leo watu wanaokoka lakini wanaenda kwa waganga na wachawi. Hivi leo watu wameokoka lakini hawajajua faida ya wokovu ni nini. Na kama hujajua faida ya wokovu ni nini, basi hautakuwa na haja ya kusherehekea wokovu. Watu wengi hawaamini kwamba kuna faida katika kuokoka. In fact, utaungana mimi kwamba watu wale ambao wanateseka leo ni wale wameokoka. Hivi leo kama unaweza kuenda kwa mganga, hivi leo asubuhi njema kama hii, wengi ambao wanaingia kule na magari, wengi wao wametoka makanisani. Nakwambia mbele ya Mungu, wengi wao wanafanya biashara na ndumba na tumiti na chamu za kutoka maeneo kama Tanzania, ama watu ambao hawajaweza kujua the importance, because it is until you know the importance of something that that something begins to profit you. Hata kama kwa mfano unasoma, unaweza soma na upate A minus ama A plus, but if you don't know the importance of education, haitakusaidia. Kwani watu wangapi wamemaliza shule na wakaingia kukunywa bangi? Ni wengi ambao wamemaliza shule na today wanateseka. I want to show you the importance of getting saved. Power of being saved. Kwamba leo umeokoka. Ni kuonyesha kwamba the greatest miracle in the Bible from Genesis to the Revelation is salvation. Amen. Is salvation. Amen. Sio pesa, ni wokovu. Na leo ndio nimekuwa nikuonyesha kwamba hicho kipengele ambacho mtumishi wa Mungu amesoma jinsi kinasema hapo amesoma. Naomba urudie tafadhali, na Bwana atakubariki katika jina la Yesu.
Kitabu ni cha Warumi 10 mstari wa 9.
Warumi 10 mstari wa 9.
Kwa sababu imani tulihubiri hiyo,
Kwa sababu imani tuliyohubiriwa,
kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana
na kuamini moyoni mwako
na kuamini moyoni mwako
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
kwamba Yesu alifufuka kutoka katika wafu, utaokoka.
utaokoka.
Bwana asifiwe sana. Amen. Kuokoka sio kuwa na kipawa fulani. Niangalie, kuokoka sio ubatizo. Kuokoka sio kula sakramenti. Kuokoka sio kwenda kandeti. Kuokoka sio kupaa mavazi fulani. Kuokoka sio kupaa kwenda kufanyiwa ibada fulani. Hapana. Amen. Yeyote ambaye aliokolewa na Bwana, kulikuwa na ibada ya kufanyiwa toba. Lazima kuwe na mhubiri ambaye atakuongoza either kwa online ama kwa social media ama katika kanisani, au kwambie omba nyuma yangu. Amen. Then ukisema haya maombi, then baadaye ndio unakuta kwamba umeokolewa. Amen. Kama hujawahi sema, inua mkono wako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele yako, naja mbele yako, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Kama hiyo hujawahi ombewa, basi wewe hujaokoka. Na nikwambie leo hii unaenda, hata kama ni mzuri namna gani, kama hujaokoka utaenda jehanamu. Hata kama hutendangi dhambi, amina. Hata kama njia zako ni nzuri, hata kama unasaidia chokola, hata kama unasaidia orphans, hata kama unasaidia serikali, hata kama unafanya vitu vizuri namna gani, amen. Kile kinatupeleka mbinguni sio matendo mazuri, ni kuokoka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasikia nitakufundisha second service, nikufundisha vitu vizito kuhusu moto ambaye utakuwa unachomeka, moto ambaye utakuwa unachoma watu milele na milele. Inaitwa the lake of the fire. Amen. Nikuonyeshe uone kuokoka ni kitu kizuri sana. Amen. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu umeokoka. Amen. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Amen. Leo hii wale watu ambao hawajaokoka wanahangaika duniani hii, watakufa hapa duniani, na hata tukienda kwa kiti cha hukumu watahukumiwa na wachomeke na moto wa milele na milele. Lakini wale ambao walipokea Yesu Kristo akawa mwokozi wa maisha yao, haleluya, akawa mwokozi wa maisha yao. Unaweza kuwa tuna magari makubwa, unaweza kuwa una magari makubwa, unaweza kuwa una mashamba makubwa, unaweza kuwa una vitu vya kifahari, unaweza kuwa una mandege, lakini shukuru Mungu kwa sababu hapa duniani Bwana atakupatia amani, na hata ukifika mbinguni atakupatia uzima wa milele. Na watu wanasema ati wewe mwenyewe unaweza ombewa utoke mahali panakuanga panaitwa katika principle, utoke katika mahali fulani. Kama wewe umekufa ukiwa mwenye dhambi, unafufukanga ukiwa mwenye dhambi. Najua kuna watu wanasema kwamba ati muombee mema, muweke mema peponi. Hakuna mahali panaitwa mema peponi. Hiyo ni Kiswahili ya dini. Amen. Kikufa leo basi hakuna mahali pengine umeenda, umeenda hapa mchangani. Bwana asifiwe sana. Tumeelewana? Umeenda hapa mchangani. Haleluya. Lakini siku ambayo ni ya tarubeta, the rapture, siku ambayo Yesu atakujia kanisa. Maana dunia hii unaiona itakunjwa kama karatasi siku za mwisho. Na wale ambao walikufa watafufuliwa na nguvu za Mungu. Amen. Sisikize vizuri, hao ndio watakuwa watu wa kwanza kupokea kulakiwa na Yesu mawinguni. Na Yesu akiwachukua, Yesu atapokea kila mtu pale kwa mawingu. Ndio unaona Yesu akaambia watu ya kwamba mimi asijui hata saa nitakayekuja, lakini Mungu ambaye ananipa kwa huduma anajua. Basi watakayekuwa wamekufa, kama umekufa ukiwa mwenye dhambi, hata ukivuvuka unavuvuka ukiwa mwenye dhambi. Hakuna ibada nyingine tunaweza kufanya baada ya kifo chako ikusaidia kwenda mbele ya Bwana. Hakuna. Kama wewe ulikufa ukiwa mwenye dhambi, utavuvuka ukiwa mwenye dhambi, uende kwa hukumu. Amen. Wale ambao walikufa siku ya mwisho, wale ambao walikufa watavuvuka na watalakiwa na Yesu Kristo katika mawingu. Yesu atawapokea awapeleke kwa kiti cha hukumu, waende wahesabiwe pale. Kutakuwa na kitabu ambacho kitafunguliwa. Haleluya! Mbele ya Mungu kuna kitabu chako. Yale matendo ambayo unatenda duniani yanaandikwa pale. Haleluya! Matendo yako yanaandikwa. Utaenda pale, utaambia Mungu ya kwamba Yesu, najua mimi nilikuwa mzuri. Hakuna kile kitathibitisha, ni kitabu cha hukumu, kitabu cha uzima wa milele. Amen. Biblia inasema kwamba nitakufundisha second service ya kwamba na kitabu kingine kikafunguliwa. Kutakuwa na kitabu kingine, watu wote wataandikwa kwa kitabu na utasomewa. Na kama wewe ulikuwa muasi duniani, basi utaambiwa, Yesu anakuambia basi mimi sikujui. Utaenda katika lake of the fire. Amen. Ziwa ya moto. Bwana asifiwe sana. Utachomeka pale, ule mto, ule the fire haitazimia, itakuwa inawaka tu 24/7. Amen. Lakini wale ambao wameokoka, amen, mimi nakuambia Mungu, kama hujaokoka uokoke. Amen. Safari hii ushuhuda wa kwanza ni wokovu. Wale ambao watakuwa wameokoka, kitabu kitafunguliwa, majina yasomwe, jina yako ipatikane pale, patikane dada huyu aliokoka, ndugu huyu aliokoka, na baada ya kuokoka alimfanyia Mungu kazi. Haleluya! Kuna kazi ambayo ulifanya, Ile kazi ambayo nafanya kanisani inaandikwa kwa kitabu. Glory be to God. Kazi yote ambayo nafanya kwa ajili ya Mungu anaiandika kwa kitabu. Hata kama uliifanya lisali moja, hata kama uliifanya dakika moja, kila chochote ambacho nafanya kwa huduma ya Bwana ameandika kwa kitabu cha uzima, na utafunguliwa na utasomewa. Glory be to God. Na kuombea Mungu matendo yako yaongezeke, maana maandiko yanasema ya kwamba hao wameokoka watapata uzima wa milele, na pamoja kupata uzima wa milele watalipwa taji. Si kama unaelewa? Watalipwa taji. Taji ni nini? Taji ni kazi yote nzuri na njema uliyefanya kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hiyo haipotei, hata kama ni nini, huwa haipotei. Bwana anakuwezesha unaipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nataka tuangalie jinsi faida ya kuokoka. Nataka nihubiri hiyo kitu leo na najua utabarikiwa. Kitabu cha James, James chapter 1 verse 18. James chapter 1, James chapter 1 verse 18. Hallelujah. Makatala babo. Oh, kitabu chako. Amen. Umepata? Inasema hivi, nasema hivi. For his own will be brought us by the word. Amen. James chapter 1 verse 18. Inasema hivi. Yes, for his own will he brought us forth by the word of truth, that we might be a kind of first fruit of his creatures. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Wakati ambapo umeokolewa na Mungu, sikia. Hapo ndio kuna shida ya makanisa. Sikia kwanza nikusaidie kama unanielewa. We have, tuko na, sikia mbele nikusaidie. Tuna madhehebu matatu ambayo yanaabudu Mungu. Na madhehebu matatu, we have three, how do I put it? Can I put it in a passion? We have three types of religions. Na hizo ndio zinameza Waafrika sana. Waafrika wako na shida. Amen. Sikiza nikusaidie. Because I've been around. For the last 20 years I've been in Nairobi. I know what I'm saying. We have three types of worship. We have three types of worship. Number one, we have what we call sect worship. Sect worship ni nini? Sect worship ni kama hii inakuanga na vijana ambao wanajiunga, wanakuwa na vikundi vibaya ambavyo vinafanya uharibifu. Wale watu wanafikirianga wanaabudu Mungu vizuri, but they are not worshiping God. Inaitwa sect worship. These people, they believe they are in the church, they are worshipers. Na ndio unaona ndio uingie kwa hiyo tambiko yao, wengi wao wanapitishwa kwa kuni ziko na moshi. Si kama unajua sect, sitaki kusema lugha nyingine, lakini sect ni vikundi. Sana sana zinakuwa na vijana za uharibifu. Si mnanielewa? Mnanielewa eh? Hizo sect ndio uwe member pale, lazima unafanyiwa tambiko. Tambiko kizungu inaitwa rituals. Unafanyiwa tambiko. Sasa ile tambiko unapitia haswa wao wenyewe kupitishwa mahali kuna kuni ambazo ziko na moshi. Sasa unapitia kwa hiyo moshi, unapitishwa. They believe ukipitia kwa hiyo moshi umekuwa transformed. Number 2, kuna kitu wanaambiwa, usijifunge mshipi wa leather. Jifunge mshipi mwepesi kama nguo. Unanielewa eh? Alafu number 3, wanaambiwa kwamba ni vizuri uhifadhi nywele. Vitu wanakuwa na tambiko fulani, kuna kanuni zao. Hiyo ni mojawapo ambao ni ya kuabudu. Wao wanaamini wanaabudu Mungu, lakini ukweli wa maneno ni kwamba they are not worshiping the true God, lakini wana wafuasi. Umenielewa eh? Wana wafuasi wengi wanafikiria wanaabudu Mungu. Juzi tu walikuwa wanasema kwamba wanaabudu wakiangalia mlima. Sitaki kuingia ndani. Lakini elewa kwamba they are not worshiping the true God. Lakini bado wako na wafuasi. Kuwa na wafuasi wengi sana na kufuata na umati wa watu sio thibitisho kamili kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Nakwambia kweli.
Amen. Kuwa na wafuasi wengi ni vizuri, lakini hiyo haisaidii kuthibitisha kwamba ati wewe mwenyewe ni mtu wa Mungu. Hapana. Hapana. By the way, manabii wa uongo ni wengi sana kuliko wa ukweli. Kutoka enzi ya Biblia. Genesis inasema ya kwamba Musa akaitwa, kafanya miujiza zake. Malaika wa uongo, manabii wa uongo zaidi ya 600 na wakakuja. Toka hapo kuja kwa kitabu cha Samuel, utakuta kuna mtu anaitwa Ahabu, anataka kwenda kupigana kwa vita, wanaita Mikaia. Mikaia anakuja akiwa na nabii mmoja wa ukweli, anaitwa manabii wa uongo 300,000 waongee uongo. Pale kuna uongo, kuna umati. I'm telling you from what I know. Hello? Bwana asifiwe sana. Lakini kuwa katika uongo na kwa umati wa watu wengi hakuthibitishi wewe kwamba Mungu atakukumbuka. Leo kuna mtu ambaye amekaa katikati ya millions of people kwa kanisa, lakini anaweza toka hapo Bwana akiwa hajamkumbuka. Lakini mwingine ambaye amekaa pahali tu kwa kanisa ambayo ni kandogo sana, hata kamejengwa na mabati, Bwana amkumbuke na njia kubwa sana. Maana Mungu si wingi wa watu. Amen. Kwanza yeyote nabii aliyemchallenge Mungu na watu wengi, Mungu alimchallenge na kumwambia wachana nao watu wote, nitakuchagulia namba ninayetaka. Angalia Gideon anachukua watu 300,000 waenda katika vita kupigana Amalekite. Bwana anasimamisha Gideon, anamwambia sitaki hao watu wote 300,000, inataka watu 300 peke yake waende wakapigane vita. Amen. The power of God does not move because you are many. The power of God moves because the presence of God is valid. Glory be to God.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. That is sector number one ambayo ina wafuasi lakini hawaabudu Mungu wa kweli. Number two, we have what we call cult worship. Cult worship. Hizi vitu ni vizuri uandike, zitakusaidia. Nimesema ya kwanza, we have three types of worship. Number one worship inaitwa sect worship. Sect worship nimeeleza. Number two inaitwa cult worship. Cult worship, wale watu ambao wako pale mnawaita mapasta, wanaitwa diviners. Wale ni watu ambao diviners ni watu ambao wanaongozwa na maroho, evil spirit zinawaongoza. Wale ni watu ambao wana monitor nyota zako. Wale ni watu ambao wanaingia ulimwengu wa kiroho, wanasoma psychologically maisha yako, wanaelewa kwamba maisha ya mwanadamu yanataka haya na yale. Kwa hivyo unakuta kwamba anakupanga akitumia scientific level. Yeye mwenyewe anaangalia anajua kwamba kawaida mwanamke lazima shida hii ipatikane, kawaida mtoto lazima shida hii iwepo, kawaida mwanaume lazima shida hii iwepo. So unakuta kwamba wanakuja wanaplata, they take captivity your mind. Unakuta kwamba you are not thinking at all, umeshikwa mateka, akili yako imeshikwa mateka. Amen. Hawa ndio watu wamejawa na stage managed miracles. Unaona mtu ameitwa, let me ask you something and trust me. Utaona mtu anajiita pastor, anaita mtu hapa mbele, anamuita mbele, anamuita hapa mbele. Ninaamini kwamba viongozi ambao wamekaa nao hapo mbele lazima wawe ni wanafunzi wamekomaa kiasi na wamesimama na wewe kwa huduma yako kwa muda mrefu. So ni watu ambao ni wakomavu. Lakini sasa Yesu Kristo hata wakati ambapo alikuwa anaombea Peter, hakuna mara anaonekana kwamba akifanya sarakasi na Peter. Hakuonekana akifanya sarakasi na Peter. Kama ni kumwombea mtumishi wa Mungu, namwombea kwa ustadi na kwa heshima. Unanielewa eh? Tumeelewana? Lakini sasa unakuta kwamba wao wenyewe kanisa mingi zinatengeneza vitu kwamba stage managed miracles. Hata wewe mwenyewe pasipokuwa uwe na discerning spirit utaelewa kile mtu amefanya. Amen. Pasipokuwa uwe na roho wa kuelewa vizuri. Kwa mfano, utaona mtu akisema anacheza mpira. Sasa kucheza mpira na roho imetoka wapi? Hiyo kitu kwanza niambie.
Ama unakuta kwamba kama umeombea mtu, kwani deliverance lazima uamke uombewe tena? Yaani unaamuka, unaanguka, unaanguka mara 10, amka tena, unaombewa, unaanguka, unaombewa, kwani kuulize ni nini hiyo anataka uanguke mara 10? Ni nini hiyo anataka uanguke mara 10? Kwani hiyo pepo haiwezi toka na kuanguka kwa kwanza? Anapika teke hivi, ni sawa, sikatai. Lakini mbona uwe extreme? Mbona uwe extreme? Kwa sababu ni stage managed. Nani alikuwa anajua kama Mwende, pasipokuwa Mwende ule ambaye alisema mdomo uko pande hii? Nani alikuwa anajua kama hiyo tungejua pasipokuwa Mwende alitusaidia? Akasema kwamba nimelipa ngiri 2 ndio hii jambo itendeke. Nani angejua? Na washirika walipoona Mwende pale, mdomo ukiwa hapa, walipiga makofi na wakasema Yesu ameshuka. Si kama unaelewa? Halo? Halo? Afrika kuna shida. Makanisa mingi ya Kiafrika yamejaa ukora, na yamejaa vituko, na yamejaa biashara. Basi wewe unaona kwamba unaishi kanisani miaka 10, unaishi miaka 20 na hujawahi endelea. Kwanza uliingia hapo ukiwa na gari umeuza. Uliingia na maploti hapo umeuza. Uliingia na ndoa ilivunjika. Uliingia na watoto hawakumaliza shule. Uliingia na nini iliisha. Nikuulize, kwa Mungu tunaendanga kuongezewa ama ni kuishiwa? Niambie, maana wewe kuna vitu vile ulipoteza, maana ulijaribu kwenda huko. Ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo kuna Mungu lazima uongezeke. Amen. Mahali kuna Mungu lazima uongezeke. Lazima uongezeke. Lazima uongezeke. Sema nitaongezeka. Inua mkono sema nitaongezeka. Inua mkono wako sema nitaongezeka. Hata kama ametumwa nimalize, itaongezeka kwa jina la Yesu. Hata kama alitumwa niharibie maisha, itaongezeka kwa jina la Yesu. Familia yangu itaongezeka, biashara yangu itaongezeka, watoto wangu wataongezeka, huduma yangu itaongezeka, na Mungu atanipatia roho ya kuelewa mambo ya kiroho. Yale yanaharibika kwa kiroho nitayaona. Wachungaji wa uongo nitawaelewa, wachungaji wa ukweli nitawaelewa. Sema amen. Sema sitapoteza tena. Hey! Amen. Siku hizi wachungaji wanaingia kwa Facebook ambao ni matapeli. Anaingia kwa Facebook yako, anaangalia kuna watoto wangapi. Maana kila mama lazima aweke mtoto wake kwa Facebook. Kuna vitu viwili wa mama wanapenda duniani, na wale ambao wanatapeliwa sana 80% ni wamama. Unajua kukula pesa ya mwanaume si rahisi. Si rahisi. Si kwa nini? Anaingia pale, anaona kwamba kwa Facebook, anaona una watoto wawili, anakualika kanisa yake. Unaona? Unaenda kanisa yake, anakuambia mama simama. Naona unaitwa so and so. Hiyo jina ameitoa kwa Facebook. Unamwambia ndio. Mama, naona una mtoto mmoja. Ndio. Naona kuna miaka hii. Anaonyesha ni kama kuna miaka 4 au miaka 5. Ndio. Ameiona wapi? Kwa Facebook. Sasa unasema hapa ndio kuna Mungu. Nitakuwa nakaa hapa. Na ili hali huyu mtu sio muombezi. Watumishi wengi ambao ni walaghai hawaendangi prayer center. Hawataki kufunga na kuomba. Hawataki kuhubiri ukweli. Hawatahubiri injili kama ya kuokoka. Hawatahubiri injili ya Kristo kwamba alifufua watu, Yesu alifufuka. Hapana, wamekaa kwa mambo ya Old Testament. Maana Old Testament ni ya vifungo. Amen. Lakini Bwana amenituma nisimame, hata kama nitakuwa peke yangu Kenya hii, nitabadilisha injili kwa jina la Yesu. Wale ambao walifunga vifungo maisha yako, wale walifunga maisha yako, utafungua leo kwa jina la Yesu. Inua mkono, sema nitafunguliwa. Wale walifunga ndoa yako, wale walifunga masomo yako, wale walifunga huduma yako, wale waliongea uongo, unafungua maisha yako leo katika jina la Yesu. Leo nitafunguliwa. Ambia jirani yako, nitafunguliwa.
Shughuli na wewe. Yaani hawana haja na mioyo, wana haja na biashara. Amen. Na the moment ambapo umetoa, maana sikia, dhamiri yako huwa ikufi saa zote. Sikia hii nikwambie kitu kingine hujaijua. Dhamiri yako huwa ikufi saa zote. Wakati mtu anakulaghai, anakuwa ameshika mateka mawazo yako. Saa hiyo haufikirii. Haufikirii. Lakini baada ya kumpatia zile pesa ama kumpatia kile amekuitisha, siku mbili tatu ukianza kujirudia, dhamiri inaanza kukosoa, kwambia hukufanya vizuri. Unaanza ndani ya roho kusikia unahukumika, unahukumika that I did not do the right thing. Amen. Najua wengi wenu hapo kuna vitu mmepoteza in terms of ya kuombewa. Ulipotoa ile pesa ukapatia ule mtu, alikuunganisha na madhabahu yake. Na mtu yeyote ambaye si mnabii wa ukweli, unapompatia dhabihu yoyote, anakufunga na madhabahu yake. Maana mtu yeyote ambaye anatumia ufalme wa shetani, sadaka zote ulipeana zilienda kwa ufalme wa shetani. Lakini madhabahu yote ambayo unatoa kwa nabii wa ukweli, dhabihu yako inaenda kwa madhabahu ya Mungu. Sasa watu wengi leo walifungwa na dhabihu waliyetoa kwa wale manabii. Lakini Bwana amenituma leo, nitakuwa naingia ulimwengu wa kiroho, nitasambulia kingdom yao. Maroho yote ambayo alikufunga yatakufungua leo kwa jina la Yesu. Wale walifunga watoto wako, wale walifunga ndoa yako, wale walifunga masomo yako, wale walikamata anga yako, wale walikamata watoto wako, imetumwa na Bwana nisimame katika ulimwengu wa kiroho. Inua mkono wako ili tuvunje kila madhabahu. Sema amen. Pigia Yesu makofi vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Ambia jirani yako nafunguliwa leo, nafunguliwa leo. Ambia jirani yako inafunguliwa leo. Glory to God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Watu wengi hawakuwa na hatia, lakini kwa kupenda Mungu wao walijikuta kwa mateka. Amina. Mateso mengine ulipitia si kwamba ulikuwa unapenda, lakini uliingizwa huko na wengine. Hivi leo kama ulienda kwa mganga, niko najua kwamba mbele ya Mungu uliambiwa na mama mwingine ama mbaba mwingine kuna mganga pale. Wengi wao ambao wanateseka leo walipelekwa kwa vyumba vya mateso na wengine. Amen. Lakini haijalishi kama ulienda ama hukuenda, leo nimekuja kusafisha njia yako, nimekuja kusafisha barabara, nimekuja kusafisha barabara, nimekuja kuambia shetani enough is enough, lazima akuachilie, lazima akuachilie. Nimwambie enough is enough, akuachilie. Inua mkono, sema leo naachiliwa huru kwa jina la Yesu. Ambie leo aachiliwa huru, inafunguliwa, watoto wanafunguliwa, biashara inafunguliwa, masomo inafunguliwa. Sema amen. Hallelujah. Nikiwa class 3, najua nikiwa class 3 kuna kamganga kamoja kaliletwa kwetu na baba yetu. Sitasahau, kalikuwa kametoka sehemu inaitwa, mimi nimetoka sehemu za Makueni. Kalikuwa kametoka sehemu inaitwa Ngaa. Nisikize tu nitakusaidia kwa sababu hata mimi ni victim. Bwana Yesu asifiwe sana. Patia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Sasa baba yetu, unajua, sikia, si kwamba unapoenda kwa mganga ama ule alikupeleka kwa mganga kwamba alikuwa anaombana wewe. Alikuwa anatafuta mahali unaweza saidika. Halo, kamganga kakaletwe. Na unajua tumganga hutu tu maskini tunaletako nyumbani usiku.
Wakati watu wamelala tunakuja. Na sijawahi ona mganga amevaa viatu vya mbe. Wanapanga hizi viatu za Masai na kakoti chafu kame kako na jasho. Hasa kama mganga kakakuja kakatutibu, kalikuwa kanatutibia kwa kitchen. Sasa kakaanguka chini. Sasa kakasema kila mtoto afuke juu. Akivuka juu kanatoa sauti kama ya pishi. Kivuka kanatoa sauti. Sasa tukavuka tu, sababu sasa baba na ameleta mganga. Tufanye nini? Kale kama mganga kalipatiwa sadaka ya mbuzi tatu. Sitasahau tulikuwa na mbuzi sita wakati huu. Sasa all of suddenly mbuzi tatu zimeenda. Tumebaki na ngapi? Ha? Hiyo ni maendeleo ama ni mateso? Ha? Na unakuta sana sana hii dhabihu, hii maroho iko sehemu za mahali kuna utamaduni mwingi. Babangu hawezi akatoa mbuzi moja apee mchungaji. Hata hawezi patia mzee ya kanisa, lakini anapatia kama mzee mbuzi tatu tutibiwe. Ni sawa tu. Akabeba mbuzi tatu. Siku ile nilikuja nikaokoka, maana kalieleza kwake. Nikaenda nikakatafuta, nilikuwa nataka karudishe hizo mbuzi. Maana kalitunyang'anya mbuzi. Nikaenda nikaelezwa kwaka mtu, nikaenda, that is 10 years after. Nikaenda, I'm very serious man. I'm not a joker. Mimi niliokoka nikiwa nimekataa maisha. I'm pure to God. I'm pure to Jesus. In fact, kama Yesu ananisaidia nitakufa kwake. Mimi sinanga potana. Don't be cheated. Nikaenda. Nilikuwa nataka tupatize mbuzi tatu, maana alitunyang'anya. Na saa hiyo tulikuwa tunaona, sasa tunaona. Nilipoenda kuta kwake, amejenga nyumba 7 za nyasi na hakuna nyumba ya mabati. Mpaka choo na nyumba anayelala ni ya nyasi. Sisemi, nasema nyasi, grass. Sasa nikuulize, mtu ambaye ametoka kwa mboma iko na nyasi anaweza kuwa amebeba suluhu ya maisha yako? Ha? Anaweza? Nilipokosa mbuzi nikakakosa kama mzee, nikaenda nikawa na kikao na babangu. Kamwambia, sikiza mzee, na kuheshimu umenisomesha, na kuheshimu ulinizaa, anakuheshimu kwa sababu umenilea, lakini kuanzia leo hapa kwa hii boma pasikawahi kuja mganga. Mganga ambaye atakayeletwa, hata kama sio mimi niko, mzee tutakosana. Nikaita mamangu kando, nikamwambia mami, hiyo nimeongea na mzee, nipatie kibali. Utakaposikia mzee ako na dalili ya kuleta mganga, uniambie. Eli ni saa 2 usiku. For the last 20 years kwetu hakujawahi onekana mganga. Na tulikuwa tumeteseka, hata nyumba tumejenga na makanga. Si kama unajua makanga. Makanga ni miti zingine zinakuanga kwa mto. Inaitwa nini kizungu? Mwalimu daktari. Yeah? Reeds. Kwa tumejenga na hizo. Ile siku tuliacha uganga na tukapokea Yesu Kristo. Maana kwetu kwa familia yetu wote wameokoka, mpaka baba, mama, ndugu zetu na dada zetu wote wameokoka. Hivi leo naongea na wewe, tumejenga, hakuna nyumba ya nyama, nyumba ya grass hapo. Tumejenga nyumba za kibali. Amen. Hata hao waimbaji wanaimba wanataka kufanya shooting huko nyumbani. Nitampeleka muende muone kwetu. Amen. Kwa nini naleta historia yote? Naleta kwa sababu wakati ambapo umefungwa na shetani, haunanga nyota itakusaidia. Ndoa yako ikishikwa na shetani, ndoa yako hakuna siku itaendelea. Kutakuwa na vifo kwa ndoa, kutakuwa na vita kwa ndoa, mtakuwa mnashambuliana, kutakuwa na magonjwa, kutakuwa hakuna kuendelea mbele, maana uko chini ya kifungo. Lakini Bwana ameniambia leo nifanye ibada ya ukombozi. Hapa kuna watu watafunguliwa kwa jina la Yesu. Ndoa yako itafunguliwa, biashara yako itafunguliwa, watoto waliyekamata nyota yako, waliyekamata nyota yako, waliyekamata biashara yako, tunafungua leo katika jina la Yesu. Waliyenena maneno mabaya, ibada Uchawi zilizofanyika miaka hiyo, ibada za uchawi na uganga zilizofanyika miaka hiyo, ili usiendelee. Leo nimekuja kusema lazima uendelee kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu mikono vizuri, ambia jirani yako itaendelea, wapende wakatae, itaendelea. Mwambie vizuri. Glory be to God. Amen. Hallelujah. Wakati huo tulikuwa tunatibiwa na mganga hapo. Hata kwetu hakukuwa na wheelbarrow. Wacha hizi za Ruto wanapeana. Hakukuwa na wheelbarrow kwetu. Tulikuwa tunaomba. Hakukuwa na ng'ombe za kulima. Hakukuwa na maisha mazuri. Hakukuwa na stima. Yaani kulikuwa kunakaa kokota. Maisha mabaya. Kuna mtu leo anapitia maisha mabaya na sio kupenda kwake. Ni vikundi zile uliingiana nazo ama ule ushirika uliingia naye walikuingiza kule. Lakini Yesu leo amekuja akukomboe. Yesu amekuja kubadilishia maisha. Sema amen. Utabadilishiwa maisha. Amen. Hata wewe unaweza endesha gari. Kama viwete hazina mikono zinapata kuendesha gari, tumutu tufupi tunaendesha gari. Bwana asifiwe. Tunatoshana hivi na tuko na gari. Hata wewe utaendesha gari. Hata wewe utaendesha gari. Maana kila mahali Yesu aliingia palipatikana mwangaza. Mahali akiingia panapatikana nuru kwa jina la Yesu. Amen. Hawezi kataa kuendelea. Yesu akikuja kwako, maisha yanabadilika. Second Corinthians. Hallelujah. Second Corinthians. Second Corinthians. Hallelujah.
Korintho wa pili
Yes, chapter 5 verse 17.
5 verse 17 inasema hivi: hata imekuwa
Yes. Hata imekuwa
mtu akiwa ndani ya Kristo
mtu akiwa ndani ya Kristo atakuwa kiumbe kipya karibuni.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita,
Ya kale amepita,
tazama yamekuwa mapya.
tazama amekuwa mapya. Naomba kakangu urudie tena vizuri.
Hata imekuwa
Hata kama imekuwa
mtu akiwa ndani ya Kristo
mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama amekuwa mapya.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Pigia Yesu mikono mizuri kwa jina la Yesu. Haleluya. Paulo anawaambia kanisa la Wakorintho kwamba wakati mtu anaokoka, wakati ambapo unampokea Yesu Kristo anakuwa mwokozi wa maisha yako, sema amen. Hapo ambapo umekubali hivyo, unafanyika kuwa kiumbe kipya. Amen. Ya kale yameisha, sasa unakuwa na maisha mapya. Amen. Hivi leo unapoenda kukombolewa, utaanza maisha mapya kwa jina la Yesu. Hivi leo unapoenda kuinuliwa na Bwana, utakuwa na maisha mapya. Hata kama ulitenda jambo gani nyuma ya maisha hiyo yote, Bwana atasahau, utakuwa kiumbe kipya. Haleluya. Najua kuna watu leo hii, amen, bia jirani yako, hata kama ulitenda dhambi gani, wakati umepokea Yesu Kristo, unapomwambia Yesu nisamehe dhambi hiyo, hata kama ni nyekundu kama damu, imesamehewa. Najua Mungu hatakusamehe kwa sababu umesema mara saba, nisamehe mara ya kwanza, nisamehe mara ya tatu. Unajua kuna kanisa zinaitwa mambo mingi sana. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo unaokoka, unapoambia Yesu Kristo, mimi Bwana nimekubali, nilikukosea kwa jambo ABCD, hivi leo naomba nifanye kiumbe kipya, anakusamehe, unakuwa kiumbe kipya bila thawabu lote. Umesamehewa. Pia jirani yako, mimi ni msafi, mimi ni mweupe kama pamba. Halo? Bwana asifiwe sana. Lakini unajua kuna wengine wanasema Nilikosana na mzee wangu, si kama nitaweza kuhubiri. Kwani mzee ndio injili? Eh? Eh? Bwana asifiwe sana. Nilifanya MBCD, si kama, hebu nikwambie kitu moja. Hallelujah. The moment damu ya Yesu imekusamehe, Mungu ananga ukurasa wa kutafakari uliyefanya nyuma. Hata kama ulifanya kosa gani, the moment ambapo umemkaribia Yesu Kristo na kumkubali kuwa mwokozi wa maisha yako, kuanzia hapo Mungu anaanzanga na wewe hapo, sio kule umetoka. Amen. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu alikuwa muuaji kama Saulo. Alikuwa na Saulo. Eh? Saulo katika Kigiriki inamaanisha mharibifu. Alikuwa anaitwa Saulo. Maandiko yanasema kwamba alikuwa mharibifu sana. Alikuwa muasi. Alikuwa akisikia mchungaji akisema Bwana Yesu asifiwe, anaenda na katakata shingo. Anachukua moto anachoma makanisa. Anaharibu. Alikuwa amepatiwa certificate to destroy the ministry of God. Amen. Huyu ni ule Saulo ambao pili kwa wakati anapigwa na mawe kwa sababu ya kuhubiri Kristo. Yeye anasema anaona biashara katika mavazi ya Philip. Naona huyu mtumishi wa Mungu amevaa vizuri. Hizi nguo nikiuza naweza pata pesa. Anaenda anatoa mavazi kwa mtu aliyekufa, anaenda anayauza. Alikuwa muasi to that extent. Lakini Yesu alipomtembelea akambadilisha mpaka jina, akaitwa Apostle Paul. Amen. Maisha yakabadilika. Hivi leo Biblia inasema kwamba hakuna mtu aliyeandika waraka ama aliyeandika epistles ama barua za Injili kama Apostle Paul. Na hakuna mtu ambaye alitumika sana Mungu kama Apostle Paul. So haijalishi mahali umetoka, haijalishi yale ambayo umefanya, haijalishi yale ambayo umepitia, Bwana akianza kutumia wewe haangaliangi nyuma, na ipo leo atakutumia kwa jina la Yesu, na kwamba akutumie bila kuangalia nyuma kwa jina la Yesu. Mahali ambapo uko chini akuinue kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Bia jirani yako, mimi ni kiumbe kipya. Amen. Tusome ya mwisho. 2 Peter 1:1. Amen. 2 Peter 1:1. 2 Peter 1:1. Second man. 2 Peter 1:1.
Waraka wa pili wa Petero
Ndio.
1:1.
Ndio.
Simioni Petero,
Simioni Petero,
mtumwa wa mtume wa Yesu Kristo.
mtumwa wa mtume Yesu Kristo.
Mtumwa na mtume wa Yesu Kristo na mtume kwa wale waliopata imani moja na sisi
Mtumwa na mtume. Aha. Wale waliopata imani moja na sisi yenye dhamani.
yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Aha. Ndio.
Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu.
Aha.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wa mwenyewe.
Amen. Aha. Asante. Amen. Hallelujah. Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and Jesus Christ. Sikia sasa. Hakuna mtu ambaye ana mahitaji. Angalia mbele. Hakuna mtu ana mahitaji. Lakini mahitaji ambayo kunayo yanaweza kushika mateka na yakuweke kuwa mkoroni wa yale mahitaji. Hakuna mtu ana mahitaji. Kila mtu ana mahitaji yake sawa na vile Mungu anataka. Vile amepitia. Lakini ukiangalia mahitaji yako unaweza kosa nafasi ya kumwabudu Bwana. Amen. Nataka nikupatie vitu viwili: neema na amani. Amen. Maana ukiwa na neema, neema inakusaidia kwamba kama una matatizo fulani, mahitaji fulani, Bwana akuinue kiwango cha juu, ndio ile neema ikutosheleshe kwa yale mapito unapitia. Amen. Bwana akuinue juu. Usione matatizo ambayo uko nayo, bali Bwana akuinue juu, neema ya Mungu ikatawale mahitaji yako. Amen. Pia kunakuwa na kitu kinaitwa amani. Watu wengi leo hawana amani. Nishaombea mwanaume mmoja ambaye ni mkubwa sana kwa serikali. Nikahesabu magari yake, nikakuta kwa magari yake ako na magari 8 kwa parking row. Lakini ananiambia hizi magari sitaenda nazo. Nimeita ndugu yangu kutoka mahali fulani akuja nibebe. Sababu security, sina security. Hizi magari zangu zinajulikana na sina security. Naishi kwamba napitia ugumu. Amen. Unaona, ako na magari lakini hana amani ya kuendesha magari yake. Anaogopa asiuawe. Na hapa kuna mtu ana gari, anaomba Bwana ampe hata moja. Kile ambacho unataka kuna mtu hakitaki. Amen. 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 Na kuombea Mungu akupe neema ya kukutoshelesha kwa yale maeneo ambayo unapitia. Akupe amani na neema kwa ndoa yako. Akupe neema na amani kwa biashara yako. Amen. Amen. Akupe neema na kipaji, neema na amani kwa huduma yako kwa jina la Yesu. Amen. Ukinipatia pesa na unipatie amani, nitachukua amani. Maana nikiwa na amani hakuna pesa sitapata. Lakini unaweza kupata pesa na huna amani. Kuna watu leo hii ni milionea lakini hawana appetite ya chakula. Lakini wewe ukiwekewa supu, hata si maharagwe, uwekewe supu na chapati, uko sawa. Uko sawa. Amen. Lakini kuna mwingine ako na pesa lakini hana appetite. Amen. Inua mkono wako, sema nitapata amani na nitapata neema kwa jina la Yesu. Amen. Neema na amani itawale ndoa yako. Neema na amani itawale biashara yako. Neema na amani itawale maisha yako. Neema na amani itawale mwili wako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akuinue juu. Usiangalie mashida. Angalia. Waisraeli wakafuata Musa, wakafika katika bahari ya Shamu. Walipofika katika bahari ya Shamu, andiko la Bwana linasema hivi, manunguniko yakaanza nyuma. Vizuri kuchagua viongozi ambao wanakuelewa. Sijawahi kupenda kuona kiongozi hujamuelewa. Elisha hakumuelewa Gehazi. Maana hakuna mahali Gehazi inasemekana na akafunga na akaomba. Hakuna. Halo? Bwana asifiwe. Musa akawaambia msiwe na shaka. Mungu aliyetukomboa kutoka Misri ana uwezo wa kutengeneza njia mbele yetu. Nyinyi mnaona bahari, mimi kama prophet naona njia. Amen. Mungu akaongea na Musa akamuuliza, umeshika nini mkononi? Kamwambia kijiti. Kamwambia ngonga kwa maji. Kangonga maji, kapasua njia katikati. Waisraeli wakapitia njiani wakisherehekea. Wakafika ng'ambo ile nyingine. Walipofika ng'ambo ile nyingine, wakaangalia nyuma. Hakuna kitu kibaya kama viongozi wanayependa kuangalia nyuma. Walipoangalia nyuma wakaona jeshi la Misri linawafuata. Wakaanza malalamiko tena. Angalia, wametoka kwa muujiza kwa mbali kunyauka na wameanza kusumbua Musa tena, hata wapigi makofi. Kanisa ina hiyo ni mbaya. Yaani mmetoka kuona muujiza mkubwa na mpaka hata mpigi makofi. Wanaambia Musa, Musa sasa hata kama tumefika bahari, huoni ni hao wanakuja watuue? Musa anawaambia Mungu aliyetengeneza njia hapa ana uwezo wa kumaliza hao. Amen. Hapo kwa hapo bahari karudiana pamoja.
Wote wakamezwa pamoja. Amen. Maadui wanayekimbizana na wewe hivi leo, Bwana anawameza kwa jina la Yesu. Hujanielewa? Hujanielewa vizuri. Maadui wanayekimbizana na wewe hivi leo watamezwa na Bwana kwa jina la Yesu. Wale wanakimbizana na ndoa yako hivi leo watamezwa kwa jina la Yesu. Wale wanakimbizana watoto wako, nimekuja kutangaza ya kwamba leo watamezwa kwa jina la Yesu. Wale ambao wanakimbizana na biashara yako watamezwa kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema amen. Hallelujah. Pigia Yesu mikono mizuri. Sherekea Yesu kwa jina la Yesu. Nasikia vizuri, maadui wako utawaona tena. Ambia jirani yako, maadui wako utawaona tena. Ongea na yeye, mwambie maadui wako utawaona tena. Mwambie maadui wako utawaona tena. Unajua, najua vita ni nini. Ukiona nikihubiri najua vita ni nini. Mimi nimepigana vita, huyo anajua. Amen. Nilikuwa nakwambia hawezi ukaenda mbali kama hujui kupigana vita. Hakuna kitu utapewa bure na mtu. Hakuna. Hakuna kitu utapata bure duniani hii. Hata Mungu alipotoa Israeli Misri, aliwaahidi mji wa Kanaani, lakini hakuwaambia kuna watu wanaitwa Kanaani. Ule mji aliwaahidia ulikuwa tayari kuna watu ndani. Amen. Kuna vitu Mungu lazima akupiganie na anyang'anye watu akupatie. Ninaomba Mungu leo, iwe ni wewe mtumwa na Bwana unisikize, kile ambacho nataka leo Bwana anyang'anye mtu akupatie kwa jina la Yesu. Wale walikamata nyota yako waachilie kwa jina la Yesu. Wale walikamata maisha yako, walikamata watoto wako, walikamata wasichana wako, walikamata maisha yako, waachilie leo kwa jina la Yesu. Inua mkono, sema lazima waachilie, sema lazima waachilie kwa jina la Yesu Kristo. Vitu vingine niko navyo haikuwa rahisi. Hivi kama mimi ndio navaa kiatu ya 20,000, haki ngai. Ngai ndio ni waya. Kama ni mimi navaa kiatu 20K, Pigia hizo makofi. Ngai, kuna Mungu mbinguni. Kumbuka siku moja, maana mamangu ananipenda sana. Najua kule Ukambani Wakamba wanapenda sikukuu sana, sio kama kabila zingine. Mkamba anaweza nunua nguo January, aiweka kwa kabati, aivae December, siku kubwa yake. Si kama siku hizi wanavaa ama wamekuwa ni gitaa, lakini unanielewa. Kumbuka kuna siku moja mimi nakumbuka siku moja sikuweza kuafford kiatu. Singeweza kuafford kiatu. Sasa kuna viatu vilikuwa vinatokea ambavyo babangu alikuwa na viatu vingi. Sasa ndugu zetu wanavaa zile zinamtoshea. Zinatoshea baba. Sambamba kama inakutoshea baba unavaa. Siku ikafika, sina kiatu ya kuvaa. Nakumbuka kuna siku moja, Mungu nanisaidie, niliweza kufanikiwa kuvaa kiatu ya mamangu. Kiatu ambayo ilikuwa imetokea ilikuwa ya red na ilikuwa na kansipu hapo. Feminist. Yaani unaweza vaa na kama mwanaume na kama mwanamke. Unaweza vaa. Nikavaa nisherehekee sikukuu. Kama ni hivi leo Mungu ameniinua, basi kuna level za vita nimepigana nazo. Kuna maeneo utafika mpaka upigane nayo. Hivi leo kanisa hii tumeijenga kwa miaka 3. Tumenunua uwanja na tukajenga kanisa hii hapa. Wachungaji wengi wamelemewa Nairobi, wanakaa hata top floor, ni top floor ama ni top, wanakaa juu kabisa na wamejenga mabati. Na amekaa pale 20 years, na si kwamba hapati pesa, lakini hajawahi pigana na roho ya kuachilia pesa zake. Hajawahi pigana na roho ya kuachiliwa. Anapata Lakini imeshikwa mateka. Maana kuna wili maishani, kunahitaji ukombozi, ukombolewe na roho ya upanisi iwe ndani yako. Kwani wachungaji wangapi wanakaa kwa mabati? Si umeenda umewaona? Hata mwingine anakaa kwa hall, ukiinua mkono hivi unangusa hapa, amekaa juu. Anasiwe sana. Angalia. Yeye anajua ameleta na anaweka gimsa ya 300,000 kwa madhabahu, na anajua amekomboa, si kwake. Hana mapasta wanataka kwenda theology school. Ya, unanielewa vile nasema? Unajua si kwako na unaweka umaridadi kwa madhabahu, mataa inawaka ni kama sinema studio, na mahali inawakia si kwako. Unaweka urembo, unarembesha madhabahu, sio vibaya, unarembesha madhabahu na 300,000. Badala ya kutafuta ploti upiane 300,000 deposit, kanisa iwe na pahali kwake. Nani mjinga hapo? Na ukimuuliza anaona ako sawa. Kuna watu wamefungwa. Amen. Leo ninataka tutembee ulimwengu wa kiroho, nikufungue kwa jina la Yesu. Nikufungulie kwa jina la Yesu. Hiyo nyota ambayo ilikamatwa nikufungulie kwa jina la Yesu. Hiyo maisha ambayo inakulemea nikufungulie kwa jina la Yesu. Si rahisi. Jana nilikuwa nikiongea na mzee mwingine kwa ofisi, ni jana yeye. Kaniambia, pastor, unaonekana mmeendelea sana. Kamwambia kuna kitu kimoja sisi tujue. Hakuna mtu ambaye anaweza kuprosper kama hajafanyiwa ibada ya ukombozi. Hawezi. Lazima ufanyiwe ibada ya ukombozi ndio uweze kunawiri. Kuokoka ni kupata mwangaza. Lakini uweze kupata mwangaza na uangalie jua siku zote. Ni uangalie jua imetoka, tafuta njembe, tafuta nguo uvae uende kazi. Na nielewa, wengi waliokoka na wakasimama pale. Si mimi nimeokoka, ako pale pale. Lakini lazima ukombolewe upate ufunuo kuchukua hatua kutekeleza mambo mawili matatu. Amen. Na hiyo ndio nataka leo nikufanyie kwa jina la Yesu. Amen. Uone nuru, nuru ikusaidie na ikuongoze. Bwana asifiwe sana. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu zako kwa jina la Yesu. Hallelujah. Glory.